Kabla ya kuanza maombi ya jioni ya leo, tutakuwa na swali moja ambalo niliomba tulipate saa hizi kwa sababu lingesaidia wengi. Basi niruhusu ile swali moja ambalo liliulizwa wakati ule, lakini nikasema kwamba hili swali ni bora likaulizwa tukiwa live ili liweze kuwabariki na watu wengine. Ile microphone iko wapi ili muuliza swali aweze kuuliza? Ndio.
Asante. Sasa swali langu limekaa hivi kwamba tulijifunza kwamba Ukristo wa unafiki hautakiwi. Tukaona kwamba mtu anapokuwa amefunga si vema sana jirani yako au mtu yeyote wa karibu akajua. Sasa inatokea mfano ilivyokuwa kipindi cha corona, ikaonekana kwamba wote inabidi tufunge kwa kumshukuru Mungu, na lile tangazo tulitangaziwa wote. Na sasa swali langu linakuja hapa kwamba wazee wa kanisa huwa wamewatangazia washiriki, inatokea anasema jamani, wangapi walipata tangazo? Wananyosha mikono. Wangapi tumeungana kwa pamoja, wote tumefunga? Wakanyosha mkono. Je, ni sahihi? Hapo swali la pili limekuwa hivi kwamba inatokea mimi nimefunga, tulitangazana kwamba siku fulani siku ya kufunga. Kwa mfano nichukulie ni Sabato vile vile. Sasa ikafika Ijumaa nikawa nimesahau, nimeandaa vyakula vyangu vizuri, nimeviweka hapo, na jioni nikakumbuka kwamba hivi leo Sabato tunafunga kesho, na vyakula nimeviandaa viko ndani. Je, ni sahihi mimi nimefunga alafu nimefungia vyakula ndani kwamba nikishamaliza funga yangu naenda nikae nishughulikie vile vyakula?
Haya bwana, wewe nijibu swali la kwanza. Swali la kwanza mnalikumbuka vizuri ya kwamba kuna matangazo ya kufunga yametoka, kwamba watu wote wafanye nini? Wafunge. Na mzee wa kanisa kanisani anauliza wangapi wamefunga, si ndio maana yake hiyo? Anauliza wangapi wamefunga ili nini? Awape futari, ili ajue tu, ili akijua. Sijui mnanielewa eh? Akijua sawa. Akijua hawajalipokea anawasisitiza wafunge ambao wamekula tayari. Haya, ngoja turudi kwenye Biblia jamani. Biblia ndio niliwaambia kwamba chochote tunachokifanya lazima turejee kwenye nini? Huyu ndiye mwisho wa kila kitu. Sikiliza maneno haya. Mathayo sura ya 6 fungu la 16. Baadaye nitakuja kujibu na ile hoja yako ya vyakula, kama nitakuwa nimesahau utanikumbusha. Mathayo sura ya 6 fungu la 16. Ninaamini kabisa kwamba wenzetu ambao wanasikiliza wamesikia hilo swali vizuri, ya kwamba je, nikiwa ni tumefunga kama kanisa, matangazo kwa ujumla, na inaulizwa ngapi wamefunga, na tumeambiwa kufunga ni siri, tufanyeje? Tuangalie katazo ni nini hasa. Anasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu. Angalia sentensi hiyo vizuri sana. Narudia tena. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kama wanafunga. Sentensi imeielewa? Inasema tusiwe kama ambao wanajiumbua nyuso zao ili. Umesikia sentensi hiyo? Lengo la kukunja uso ni nini? Lengo la wao kutokupaka mafuta ni nini? Lengo la wao kuwaonyesha watu kwamba wamefunga ni nini? Ili wafanye nini? Waonekane, wajulikane kwamba wamefunga. Sasa tangazo la kufunga limetoka na wewe ukaamua kufunga, umemtangazia mtu hapo? Hata Ezra anasema, tuliposoma lengo la kufunga mwanzoni kule, tuliona kwamba Ezra anasema nami nikatangaza mbiu ya kufunga. Kwa kuna wakati wito wa kufunga unaweza ukaitwa wa taifa zima, wa kanisa zima, watu wafanye nini? Wafunge. Watu wakiitishiwa huu wito, sio lazima baada ya hapo mnaanza kukagua nani hajafunga. Ni bora tu Muitishe wito wa kufunga. Labda mwe mmeandaa futari ya pamoja. Ijapokuwa hata hiyo nayo pia nakuwa nachelea kidogo kusema kwamba iwe sababu ya matangazo kwamba tujue wangapi wamefunga, bado nina mashaka kwa sababu zifuatazo. Siku moja nilikuwa nachunga kule Tegeta. Wale ambao walikuwa wako Tegeta ambao wananitazama wanaweza kukumbuka habari hii. Wakati huo tuko Tegeta nikatangaza mbiu ya kufunga. Tulikuwa na jambo fulani kama kanisa la kufunga na kuomba. Tukafunga na kuomba. Mama mmoja pale kanisani ambaye huwa anafanya kazi ya upishi akawa amejitolea akasema mimi nitatengeneza futari, mandazi na uji sijui na nini. Sasa tulijua kwamba wito wa kufunga, kwa sababu walisikia watu wachache, watakaofunga pia ni watu wachache. Tukajikuta kumbe ile habari ya kufunga pale Tegeta imesambaa kwa watu wengi. Siku hiyo kanisa lilijaa kweli kweli, siku ya Jumatano kama sijakosea, lilijaa mpaka nje. Mpaka mimi mwenyewe ambaye niko pale nikaanza kuwaza, nikasema hawa watu wote na hii futari imeandaliwa na mtu huyu mmoja, na aliandaa akipiga mahesabu ya watu wa hapa Tegeta peke yake, na wamekuja kutoka Mivumoni, wamekuja kutoka Manzese, wamekuja kutoka, itakuwaje? Lakini baadaye Mungu alivyo ajabu, lile wazo la kuhofia futari Roho Mtakatifu akalipoteza, nikasahau, nikaendelea kuhubiri, hata sikukumbuka kabisa mpaka nimehubiri nimemaliza. Tunaanza kusema sasa twendeni kwenye futari, watu wanasambaa wanasambaa. Nimekuja kulikumbuka wakati futari watu wameshafuturu wamemaliza. Ndio nikamfuata yule mama, anaitwa Mama Mayungu, nikamwambia mama, hebu niambie ilitosha? Akanambia mchungaji, kama kuna siku na mimi nimeona muujiza ni lini? Ni leo. Nikamwambia haya muujiza gani? Anasema nimeshangaa mandazi hayaishi, nashangaa uji hauishi. Wamepata watu wangapi? Wote. Kwa hiyo wakati mwingine pia kuulizia kwa ajili ya futari naweza niseme isiwe ni sababu sana. Ila ni vizuri mzee wa kanisa, kama mna maombi ya kufunga ya kanisa zima, kazania, weka mkazo, waelekeze watu habari ya kufunga na ile siku ya kufunga. Kama mna futari ya pamoja, futuruni kwa pamoja, lakini si vizuri sana kuuliza waliofunga wanyoshe mikono, ambao hawajafunga wanyoshe mikono. Ni hatari sana, unaweza kuzalisha moyo wa kiburi pia. Mwingine akiona wengine anasema sisi tumefunga fulani, naona wao hawajafunga. Alafu mwingine ambaye hajafunga tunaweza kusema fulani sio wa kiroho maana hajafanya nini? Kumbe ana vidonda vya tumbo. Na imani zinatofautiana. Kuna ambao hata ana vidonda vya tumbo anafunga na haviumi, na mwingine anapona. Kuna mwingine imani yake ni ndogo, anasema vya kwangu vitauma, sitafunga. Kwa hiyo tuwafundishe watu wakati wa mfungo, tukazania habari ya kufunga, waelewe, wafunge kwa hiari. Haleluya. Sasa kuna mwingine aliuliza, nikazie na hiyo sasa ambayo nimesema hata wakati ule kwenye YouTube aliuliza, alicomment hapo akauliza, anasema sisi ambao tuna mahouse girl nyumbani, umesema ya kwamba hata wao wasijue. Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya ambacho nakwenda kunukuu muda si mrefu, Mungu anapotaja aina ya saumu ambayo anaitaka, moja hapo alisema msiwalemee watu wanaofanya kazi nyumbani kwenu. Haina maana kwamba yule binti pale hatajua kwamba umefunga, anajua. Inayokatazwa si kwamba watu wasijue, kuna watu watajua tu, sisi tumeelewana. Kinachokatazwa ni kujionyesha kuwa umefunga ili usifiwe. Hilo ndilo kosa. Haleluya, haleluya. Sasa nije kwenye swali lako la pili, ndugu yangu, ambapo ulikuwa unauliza kwamba chakula nimeshtukia tu kwamba nimepika huku nimefunga, si ndio maana yake? Hebu liweke vizuri tena bwana, weka vizuri hapo ili nikujibu sawa sawa.
Swali langu limekaa hivi kwamba tulitangaziana mfano Jumatano kwamba Jumamosi wote tutakuwa tunafunga. Sasa Ijumaa nikafanya maandalio kama kawaida, nimeandaa chakula changu. Na nikisoma kwenye kitabu kama sikosei cha Marko, sijui ni kimetoka kidogo, ila anasema mfungapo mwakunjulie watu nini mikono. Sasa kile chakula nimeshakiandaa kipo ndani na mimi nimefunga, nikasema hiki chakula ngoja nikifunikie, nikishamaliza kufunga yangu nitakaa nile. Je, ni sahihi?
Narudi kula. Umefunika wali wako, pilau lako hapo la nguvu, Unasema nikimaliza kufunga narudi.
Ndio.
Isaya sura ya 58. Isaya sura ya 58 inakuja kujibu swali lako. Fungu la 6 hadi la 8. Kwa wale ambao wanafuatilia kwenye Mahubiri TV, endelea kuna somo tulifundisha masomo mawili, siri ya kufunga. Kwa nini tunafunga? Nilidadavua vizuri Isaya 58, jinsi ambavyo ukifanya hiki ambacho nakwenda kukisema hapa unaweza ukapokea uponyaji katika funga yako. Yaani ikawa ni funga ambayo pia inakuletea uponyaji wa mwili kabisa. Kwa leo sitaielezea kwa kina kwa sababu nina somo zima nimefundisha. Unaweza ukatafuta hapo kwenye Mahubiri TV ukapata hilo somo kuhusu kufunga. Lakini ngoja nijibu ile hoja ya chakula, unafanyaje? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Fungu la 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani mwako? Umeisikia hiyo eh? Kwamba kama kuna kitu kinamfurahisha Mungu katika saumu yako, pamoja na unyenyekevu tuliosema na kuto kujionyesha, ile bajeti yako ya chakula iache iwe pale pale, lakini ipeleke kwa wenye njaa wakale chakula chako. Kwa wale ambao huwezi kupeleka chakula kama chakula, maana siku hizi unaweza kupelekea mtu akakataa kula chakula chako, maana mambo ya kiusalama haya. Unachoweza kufanya ni nini? Badilisha chakula chako kiwe fedha ili upeleke kwa wenye shida. Kwa huyu ambaye umesahau ukajikuta umepika, ninaamini kabisa kuna watu wanahitaji chakula hicho. Mfano, tulikuwa tunaongea hapo katika semina ni Golofu kama nimetamka vizuri, Lugolofu. Lugolofu hapo. Tukawa tunaangalia huduma kwa jamii. Nikawa nimeuliza watu wa Lugolofu hapo kwamba Mungu anatutuma tukafanye huduma kwa jamii, ni sehemu ya uinjilisti ya kumtambulisha Yesu kwa jamii. Lakini kila jamii ina huduma zake tofauti na jamii nyingine. Nikamwambia watu wa Lugolofu, hebu niambieni ninyi, ni vitu gani hapa unasema ukivifanya ni huduma kwa jamii? Walinitajia vitu mpaka moyo wangu nikasikia uchungu. Mmoja wakaniambia, mchungaji, tuna watu bibi wazee hapa kwetu ambao wanaishi wenyewe. Kuna wakati wana changamoto za kuni za kupikia. Kwa hiyo huduma yetu kwa jamii tunaweza kufanya ni kwenda kutafuta kuni na kuwaletea. Wengine kufua. Wengine nasema wameugua muda mrefu. Tunao. Wakanipa mfano wakasema tuna watoto hapa ambao wanatokea familia maskini sana, ambao hawawezi hata kununua daftari. Kwa hiyo tunaweza kununua daftari na kalamu tukapelekea. Ni huduma kwa jamii. Mpaka nikatamani nikamwambia, da, yaani kama ningekuwa na siku za ziada ambazo nimezitaja hivi, na mimi ningekuwa na ninyi katika huduma kwa jamii. Lakini nikamwambia nimeahidi ninaporudi tena upande huu tupange siku maalum. Hiyo ni ya pamoja, ila nyingine ya wewe mwenyewe endelea kufanya. Twende tukafanye huduma kwa jamii, hasa wazee, wagonjwa na wale wenye maisha duni. Mvua zinakuja sasa hivi. Si mnajua kuna watu kabisa kabisa mnawajua hata nyie hapa. Kuna watu mnajua kabisa msimu wa mvua ukifika, huyu yule bibi, yule babu nyumba yake inavuja. Ingetakiwa sisi tuende kuwasaidia kutengeneza nyumba. Msimu wa baridi unakuja. Baridi hapa ni kali kweli kweli. Tununue nguo nzito tuwapelekee hao wahitaji wa kweli. Sasa kwa mfano huo sasa, kama kile chakula chako kile ambacho ulipika kikabaki, ulipika ili ule kumbe umefunga, wapelekee wahitaji. Kuna bibi fulani, kuna babu fulani yuko mahala fulani, mpelekee. Ukifanya hivi, nisikilize vizuri hapa, kama utakuwa na tabia ya kuwapa wahitaji chakula chako wakati wa mfungo au wakati usio wa mfungo, kwenye habari ya kusaidia jamii na wenye shida, tusisubiri mpaka ile miezi ya matendo ya huruma mlioizoea. Tufanye hata kama ile miezi haipo. Ukifanya hivi, ndugu yangu, kama nilivyosema, nini kinatokea kwako? Fungu la 8.
Angalia maneno haya. Anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Haleluya. Na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kuna naye kugusa hapo? Utukufu wa Bwana uko hapo, afya iko huko. Haleluya. Sasa shida ni kwamba tukifunga tunasema nimebana budget. Ukizingatia we mpare kama mimi, wewe unabana budget. Hakuna kubana budget hapo. Wape wahitaji chakula chako. Haleluya. Natamani kwa dakika zilizosalia sasa tuingie kwenye somo letu ambalo tumeanza tayari na wenzetu kule wanatutazama wakilisubiria kwa hamu. Japo sasa hivi ni saa 11 kamili. Kwa neema ya Bwana nitatumia nusu saa. Somo la leo ni somo la pekee sana ambalo linasema maombi au ufanyeje majibu yanapochelewa. Ufanye nini maombi yako yanapochelewa kujibiwa? Kuna wakati tunaomba na kuna wakati unaona kama vile Mungu amechelewa kujibu. Ufanye nini? Na kama kuna wakati mgumu sana ni pale ambapo umetarajia Mungu ajibu kwa wakati fulani na unakuta Mungu hajajibu. Ni wangapi walioko humu ndani ambao wamepitia uzoefu kama huu, ambao wanasema mchungaji, kiukweli hata mimi kuna wakati niliomba nikaona kama vile Mungu amechelewa kunijibu. Hebu nyosha mkono nione kama wako hapa. Hata mimi ni mmoja wapo. Kuna wakati imenipata hali kama hiyo. Unaomba, unaona kama vile majibu yamechelewa. Na leo mtaona hilo somo baadaye kwenye YouTube, tutalirusha kwa wale ambao mtafuatilia. Tuliangalia jinsi ambavyo Danieli alifanya nini wakati wa kushambuliwa. Maombi gani yafanyike wakati wa mashambulizi, wakati wa fitna, wakati wa kupangiwa njama na maadui zako. Kuna aina ya maombi ambayo unatakiwa uyaombe. Tumeyaweka hapo, utayaona baadaye. Lakini hebu tuangalie, kuna wakati Mungu unamuomba anakujibu kwa haraka, kweli si kweli? Na kuna wakati unamuomba Mungu unaona kana kwamba hakusikii. Na wengi wanajaribiwa wakati huu, wanapoona aliomba jambo fulani, majibu yakaja kwa haraka. Anakuja kuomba jambo lingine, anaona limechukua miezi 6, mwaka, wiki kadhaa, hajaona majibu yake. Tunajaribiwa kudhani Mungu hajatusikia kwa sababu ya dhambi zetu. Tuko sawa sawa? Na tunajaribiwa kusema hivi, nimekosa nini ambacho Mungu amesababisha asinijibu? Ni kana kwamba tunahitaji kusema aliponijibu kwa haraka ni kwa sababu nilikuwa mtakatifu. Naongea na watu au na binadamu. Ni kana kwamba unataka kusema wakati ule aliponijibu ni kwa sababu maisha yangu yalikuwa safi. Sikiliza, hakuna mwenye haki kwa matendo yake hata mmoja. Wote tunapata haki kwa neema ya Yesu Kristo. Unasema kwa nini mchungaji unalikazia hili? Na kazia hili ili kuponda kiburi, kwa sababu kama hukuiba lakini umesema uongo, umekuwa mvunja sheria. Kweli si kweli? Kwa hiyo wote wako sawa. Kwa hiyo hakuna siku ulijibiwa kwa sababu ya uzuri wako, ulijibiwa kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Ndio maana kila ombi tunamalizia kwa jina la Yesu, amin. Haina maana kwamba kumalizia kwa jina la Yesu ni kama staili tu kwamba kwa kawaida Wakristo lazima wamalizie kwa jina la Yesu. Haina maana hiyo. Ina maana kwamba kila ombi, kama kuna kibebeo cha dua yangu ili isikiwe, kama kuna gari la kubebea maombi yangu ili yasikike mbele za Mungu, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wala sio mimi, sio ujanja wangu, ila ni Yesu Kristo. Ndiyo maana kila ombi unaloomba lazima umalizie kwa jina la Yesu. Maana yake ninasikiwa kupitia Yesu Kristo. Ili ukijibiwa ujue umejibiwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Hata siku moja ilitokea nyumbani kwangu, huwa tunafanya sisi maombi yetu ni ya mzunguko katika ibada ya jioni. Kwa hiyo mara nyingi nikiwepo nyumbani naongoza ibada mara nyingi. Umenielewa eh? Lakini yale maombi ya kawaida yale ya kuanza na kufunga tuna mzunguko pale. Ataomba leo fulani, ataomba fulani, ataomba fulani. Siku moja akaomba mmoja wapo hapo. Alipoomba akaomba vizuri kabisa akamaliza. Anasema alimalizia kusema hivi, tumeomba haya, amen. Alipomaliza pale pale nikamdaka tu. Nikamwambia hilo ombi halijavuka hata dari. Limeishia kwenda hapa, hata ceiling boy halijafanya nini? Halijavuka, halina kibebeo. Unaanza kunielewa eh? Halina cha kubebea. Hebu ndugu zangu niwaulizeni swali. Mimi hapa nilipo sasa hivi au wewe hapo ulipo, unaweza ukapaa juu? Ili upae lazima uingie kwenye nini? Eh? Kwenye ndege au helikopta. Si ndio maana yake? Maana yenyewe imetengenezwa katika mfumo ambao inaweza kupaa angani. Mimi siwezi kwa sababu ya maumbile yangu jinsi yalivyo. Mimi ni mwanadamu. Maombi yetu bila Yesu hayaendi. Kama umenielewa nipungie mkono. Yesu ni yote katika yote. Kwa hiyo kila unapoomba unaomba kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa sikia, unapokuta maombi yamechelewa kujibiwa, usidhani kwamba kuna dhambi ambayo umefanya ndio inasababisha Mungu achelewe kujibu. Hapana. Hapana. Kwa sababu hata ulipojibiwa haikuwa kwa sababu ulikuwa una haki. No. Hapa lazima ujue nini cha kufanya maombi majibu yanapochelewa. Jambo la kwanza ulizingatie. Namba 1. Luka 11 fungu la 11. Luka 11 fungu la 11. Kama unaandika hapo, andika neno hili ndipo uandike hilo fungu. Jambo la kwanza, elewa tabia ya baba yako. Elewa tabia ya nani? Baba yako. Haleluya. Haleluya. Elewa tabia ya baba yako. Usipoelewa tabia ya baba yako, unaweza kupata msongo. Kuna watoto wanne walitekwa nyara na watu wabaya. Wametekwa nyara, wakafungwa mahali. Lengo la watekaji ilikuwa kwamba wale wazazi wao walipe fidia. Walikuwa ni wanafunzi wa shule. Kwa bahati mbaya sana, wale watoto wanne, watoto watatu wanatokea familia maskini. Kwa hiyo wazazi wao walipoambiwa kwamba wametekwa nyara na tumeongea na watekaji, wamesema wanahitaji kiasi kadhaa, wakasema kwa kweli hata tuuze kila tulicho nacho hatuwezi kulipa fidia. Mtoto mmoja alikuwa ni mtoto wa tajiri wa wastani. Tajiri wa nini? Sio tajiri sana. Wale watekaji walikuwa na namba ya yule bwana, naye wakampigia simu. Yule bwana akapokea. Wakamwambia tuko na mtoto wako hapa. Sasa iko hivi, mtupatie pesa tuweze kumwachia mtoto wako. Wengine hao wanne watatu wamesema hivi, hawana pesa hata wauze kila kitu, kwa hiyo wao tutawaua. Na wanavyoongea vile, wale watoto wanne ambao ni mateka wanasikia mazungumzo. Wakaendelea kuongea na yule baba, wanaendelea kuongea. Mwisho kabisa mtekaji akamwambia yule mzee, na wewe usipofanya haraka, ikafika siku ya Jumatano hatujapata malipo yetu, tunaua na mtoto wako. Na ili ujue, ngoja tukuonyeshe. Wakamkamata yule mtoto pale pale, wakamleta karibu na simu, wakampiga kibao pa. Mtoto akaanza kulia. Akamwambia, baba, unasikia kilio cha mtoto wako? Akasema ndio, nimesikia. Bwana mdogo, ongea na babako. Wakamwekea simu pale. Akamwambia, baba, niko hivi na hivi na hivi na hivi. Baba yake akaongea naye vizuri, akamwambia, mwanangu, ninakuja kukutoa hapo, wewe na wenzako wote nitalipa fidia yao. Haleluya.
Amen.
Na ikifika Jumatano saa 2:30 nitakuwa nimefika hapo, nimemaliza kila kitu. Simu ikarudishwa kwa watekaji. Wakaendelea kuongea na yule baba, wakaongea na yule baba, wakaongea vizuri, wakapanga dau na eneo la kupeleka hizo pesa, na atafikaje, watamwelekezaje mpaka afike mtoto alipo na nini. Wakamaliza. Baba alisema ikifika kesho saa ngapi? Ha? Saa 2:30 nitakuwa nimefika. Habari kaisha. Siku zikaenda. Yule baba akalipa lile deni la wote, ila wale waliolipiwa madeni hawajui. Ikafika saa 3 na saa 2:30 baba hajaonekana. Watoto wamefungiwa kwenye jengo kubwa. Watekaji ndio wenye funguo na wameshaondoka. Wale watoto wakaanza kulia, wale wengine. Huyu mwingine anawatuliza, anawaambia msilie. Anasema kwa nini? Babako alisema saa 2:30 na imeshapita. Sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 5. Akaambia msilie, hata kama ni saa 5 msilie. Msilie. Sasa kwa nini? Anasema ninamjua baba, hasemi uongo. Sasa mbona muda umepita? Anasema labda kuna kitu kimembana tu, lakini kuja atafanya nini? Atakuja. Yaani hiyo bwana, mbona wana vile visaa vyao, mnavifahamu vile visaa vyao. Hii saa iko sawa, sema iko sawa. Mbona hatokezi? Ghafla wakasikia mtu anatembea kwenye ile jengo. Akafika pale kwenye ule mlango, akafungua, akafungua, fungua. Wakasema itakuwa ndio yeye. Huyu jamaa akamwambia hapana, sio yeye. Kwa nini? Anasema najua miguu yake anavyotembea. Baba hatembei hivi. Sasa nani anasema sijui, lakini muda umeenda. Anasema hata uende saa ngapi, baba atakuja. Kweli mtu anafungua anaingia pale, kuingia ni kati ya wale watekaji. Anaambia sisi tunaondoka, baada ya muda fulani mambo yatakaa sawa. Kumbe yule mzee alikuwa anatafuta hela za ziada wakati ule, lakini bado anaongea na wale watekaji kwamba tayari mna kiasi kadhaa cha fedha. Kuna maeneo wamekubaliana pesa iwekwe hapo, mambo yakiwa sawa, ameelekezwa na funguo atazipata wapi ili aende kufungua. Vizuri kabisa, maelekezo yanaendelea, maelekezo yanaendelea. Unajua kuna baadhi ya watekaji ni biashara. Ni biashara kubwa sana. Wanaendelea kuongea, wanaendelea kuongea mpaka masaa yanaenda. Baadaye yule mtekaji mwingine akaondoka pale, kumbe tayari wameshapata pesa zao. Wameondoka. Baadaye wale watoto wengine walikata tamaa, wakaona huyu anawadanganya. Ndipo baadaye wakasikia miguu, wakaja kwa huyu bwana. Bwana vipi? Hiyo miguu vipi? Anasema ndio yeye. Huyo ni baba. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie. Kama ukijua tabia ya baba yako wa mbinguni, utajua nini cha kufanya wakati akichelewa kukujibu. Luka sura ya 11 fungu la 11 nasema, maana ni yupi kwenu aliye baba, haleluya, aliye nani? Baba, ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala yake atampa nyoka? Yupo? Hayupo. Ukiendelea kusoma anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni? Ukielewa tabia ya baba utajua hata kama amechelewa ni kwa nia nzuri, ana makusudi. Haleluya, haleluya, ana makusudi. Wazazi, naomba mnisikilize kidogo hapa. Hapa naongea na wazazi. Mnajua lengo la Mungu kuleta ndoa duniani ilikuwa ndoa iwakilishe tabia za mbinguni. Ha? Ndio maana mume anaitwa kichwa, anamwakilisha Kristo.
Ndio maana mwanamke anaambiwa watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Kwa nini? Akisema kama kumtii Kristo, haina maana mume akikwambia twende kwa waganga wa kienyeji unasema ndio, maana yeye ni kichwa. Anasema hapana. Yaani mume ambaye unamtii ni yule ambaye anafunua tabia za Kristo nyumbani. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho nimedhamiria katika maisha yangu. Watoto wetu wanatuangalia sisi. Mungu ambaye tunawaambia wanampima kwa jinsi ambavyo tunawatendea. Naongea na watu wana binadamu. Wake zetu vivyo hivyo. Sasa sikia hii. Tulibahatika sisi kupata watoto wawili. Ni neema. Si unaelewa nikisema ni neema eh? Yaani hakuna mjanja wa kuleta mtoto duniani hapa. Watu wana hela zao bado hawapati. Sasa wale watoto ninajitahidi kwa jinsi ninavyoweza, tabia yangu kwao waifananishe na aliye mbinguni. Na kila mara pakifanyika jambo, iwe ni kuwapa ada, iwe ni nini, mara nyingi sitaki kuwaonyesha mimi ndiye mtafutaji pesa, mimi ndiye mleta pesa. Mara nyingi napenda kuwaambia Mungu ametupatia hiki. Huyu mdogo ndiye muongeaji sana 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 sana. Mara nyingi anaweza kusema, baba uninunulie hiki na hiki na hiki. Naambia hamna tabu, niombee. Na nilianza kwa mkubwa naye zamani, mwenzake alikuwa bado hajaelewa, naye akamwambia niombee. Siku moja aliwahi kunibana kabisa. Akaniambia, baba, niliomba Mungu akuletee ada kama ulivyoniambia ili nikalipe shuleni. Sasa nimeambiwa tena nadaiwa ada. Sasa nakuuliza, Mungu hajakupa bado? Kwa natamani akue akijua Mungu ndiye mtoa kila kitu. Haleluya. Haleluya. Sasa iko hivi, hata kwenye adhabu, wa kwangu mimi nawaadhibu kabisa. Mimi na ile misimamo ya adhabu bado ninayo. Mimi sina ile misimamo ya kwamba mtoto asichapwe, hapana. Bado mimi nachapa. Mimi nafinya zaidi kuliko viboko. Kwa sababu na mimi nilifinywa sana na bibi. Baba yeye alikuwa anachapa, ila bibi alikuwa anafinya. Bibi yangu alikuwa ananifinya kwa kutumia shilingi 5 ile yenye mkungu wa ndizi na ng'ombe. Wangapi wamewahi kuiona hiyo shilingi 5? Ile unapakatwa, ikipigwa hapo utaona rangi zote duniani. Kwa hiyo na mimi na msimamo ule ule mpaka leo kwamba adhabu lazima wapate, lakini adhabu ambayo ninawapa tunajadiliana. Lazima niwaambie umekosa ABCD. Nilikukanya mara ya kwanza, nilikukanya mara ya pili, nikakukanya mara ya ngapi? Ya tatu. Kwa nini napenda mimi kukanya mara nyingi? Ni kwa sababu hata baba yangu wa mbinguni haniadhibu mara moja, ananikanya mara kadhaa. Haleluya. Haleluya. Na kama baba yangu wa mbinguni akiniadhibu, sio kwamba ananichukia, ni kwa sababu mimi ni mtoto wake. Anahitaji niwe na tabia nzuri. Kwa ile tabia nataka ihame iende kwa watoto. Nikiambiwa Dani amefanya ABC, namwambia Dani njoo hapa na kukanya, usirudie. Mara ya kwanza amefanya hivi na hivi, usirudie. Mara ya tatu amerudia tena, hii ni mara ya mwisho. Hata yeye anajua kwamba huwa anakanywa mara ngapi? Ya tatu ni ya mwisho. Amefanya hivi, naambia bwana mdogo njoo. Unakumbuka mara ya kwanza? Ndio. Unakumbuka mara ya pili? Ndio. Unakumbuka ya tatu? Ndio. Hii ni ya ngapi? Ni ya nne. Na kwa sheria za hii nyumba mtu akikosa mara tatu, ya nne anafanya, anasema ni kifinyo. Naambia njoo. Kwa hiyo unampa kifinyo kizuri kinamwacha na alama. Sasa huwa ana tabia, nikimpiga alama ya maana anakwenda kuonyesha wenzake, na kina dada, angalieni nimeshughulikiwa leo. Adhabu hii ni kubwa kabisa. Sikia, watoto wetu wamuone Yesu, familia zetu zimuone Yesu. Haleluya. Hasa unaweza kusema mchungaji, kwa hiyo unamaanisha nini? Sio kila kitu mtoto wangu ananiomba nampa. Kuna vitu ambavyo ananiomba nasema hapana. Kuna vitu nasema subiri. Kwa Kwa nini? Kwa sababu najua leo kinamfaa au hakimfai. Haleluya. Nakumbuka wakati fulani nilipoenda Marekani, nafikiri kwa mara ya kwanza, kuna marafiki zangu wako kule, wakanipa zawadi kadhaa za watoto. Mmoja alinipa saa ambayo ilikuwa ni saa ya junior. Nilipoleta ile saa, ameipenda kabisa. Nikamwambia hii ni ya kwako, ila sikupi leo mpaka ufike darasa la 5. Piga picha una saa yako kwenye draw na uko darasa la 3. Utafanyaje? Alivumilia, alisubiri akijua ana saa yake. Alipofika darasa la 5 nikamwambia sasa ile saa yako nenda nayo shule sasa. Kwa nini? Kwa sababu najua sasa ana uwezo wa kuitunza. Kuna vitu tunavihitaji kwa mihemko yetu sisi kibinadamu. Kumbe Mungu anaangalia anasema hapana, huyu amelia kabisa kwamba anahitaji kuolewa, lakini ninavyomtazama kwa tabia yake hawezi kukaa na mume huyu. Sasa sio kama Mungu anakuchukia. Mungu anasema huyu kuliko nimletee mume aingie kwenye listi ya talaka 3, ngoja nimcheleweshe mpaka atakapokomaa. Najua kuna mtu inamuhusu hii hapa hii. Biashara nayo hivyo hivyo, kazi hivyo hivyo. Mwingine anasema mchungaji, kuna watu wamenifanyia kitu kibaya, nimeomba kabisa Mungu awalipize, lakini naona bado wanapita barabarani tena wananikebehi, mbona Mungu hanijibu? Nikamwambia sikia, shukuru Mungu hajakujibu. Mbona zamani ilikuwa hivi? Nikamwambia sikiliza, Mungu amekuhurumia sana ndio maana hajakujibu. Kwa nini? Nikamwambia iko hivi, sheria haijui cheo. Si mnajua hivyo? Sasa iko hivi. Biblia inasema kipimo kile unachompimia na wewe utafanya nini? Mungu ameangalia dua yako na kombora ambalo umepanga limwendee mwenzako. Akasema nikilijibu hili kama lilivyo, yeye atarudiwa kilicho kwanza kinafanya nini? Alafu nitaua mwanangu. Bora nisimjibie hili ombi. Mungu anapochelewa kujibu ana makusudi yake. Hiyo sababu ya kwanza izingatie, ni makusudi. Lakini jambo lingine, kaza dua. Haleluya. Luka 15, 11 fungu la 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mingapi? Mitatu. Nataka niende kwenye Kiswahili cha kisasa usikie alivyoiweka hii. Fungu la 5, sikiliza. Kisha akawaambia, tuseme mmoja wenu anaye rafiki akaenda kwake usiku wa manane akamwambia, rafiki, tafadhali niazime mikate mitatu, kwa kuwa rafiki yangu amepita kwangu akiwa safarini, nami sina cha kumpa. Fungu la 7. Naye akiwa ndani angemjibu, usinisumbue, nimekwisha funga mlango, mimi na watoto wangu tumelala, siwezi kuamka nikupe. Fungu la 8. Hakika ingawa hata amka ampe kwa sababu yeye ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya huyo.